Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Kankono TV, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Washington, Marekani. Naitwa Ramadhani Fupi. Rais wa Marekani Donald Trump amemkosoa bilionea Elon Musk akisema kwamba kitendo alichokifanya Elon Musk cha kuanzisha chama cha kisiasa nchini Marekani ni sawa na ujinga tu. Donald Trump amemshutumu bilionea huyo Elon Musk ambaye ni mshirika wake wa zamani kwa kitendo cha kuanzisha chama kipya cha siasa, akidai kuwa Elon Musk sasa ametoka nje ya reli. Aidha, Donald Trump amesema kwamba Elon Musk anataka tu kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa wa taifa hilo la Marekani, jambo ambalo Bwana Trump anasema kuwa huku ni kutoka nje ya reli, ni sawa tu na ujinga. Namnukuu, "Nadhani ni ujinga kuanzisha chama mpya cha kisiasa. Siku nyingi kumekuwa na mfumo wa vyama viwili. Nadhani kuanzisha chama cha tatu kunaongeza mkanganyiko. Wahusika watatu hawajawahi kufanya kazi. Kwa hivyo anafurahisha tu, lakini nadhani ni ujinga," Donald Trump alisema akiwaambia waandishi wa habari wakati akijiandaa kurejea Marekani akitoka katika klabu yake ya golf ya New Jersey. Mnamo Jumamosi, Elon Musk alitangaza kuanzisha chama kipya cha siasa kinachoitwa American Party, ambacho kwa mujibu wa bilionea huyo Elon Musk anasema kuwa lengo lake ni kupinga mfumo wa chama kimoja uliopo nchini Marekani pamoja na kurejesha uhuru wa watu wa Marekani. Licha ya taarifa ya kuanzishwa kwa chama hicho cha American Party chini ya Elon Musk, lakini bado haijajulikana kama chama hicho kimesajiliwa kwa mujibu wa mamlaka ya uchaguzi wa Marekani au la. Donald Trump baada ya kuzungumza na waandishi wa habari wakati akijiandaa na safari hiyo, pia baada ya muda mchache baadaye aliandika kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Truth Social akionyesha kutofurahishwa kabisa na Elon Musk. Namnukuu, "Nimehuzunishwa na kumtazama Elon Musk akitoka kabisa nje ya reli," Trump aliandika hivyo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Ukiachilia mbali suala la Elon Musk, rais wa Marekani Donald Trump pia aligusia kuhusu mzozo wa Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza, ambapo Trump amesema kwamba kuna uwezekano wa kuachiwa huru baadhi ya mateka wanaoshikiliwa na wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas. Mfuatiliaji wa Kankono TV, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi.